Okay. Basi mashine zidi kusonga mbele pale pale ilipoishia ndipo dide lapozidi kuchana mawimbi baba. Hii hapa ni episode ya 8 na pia ni season ya pili, mashine safi nita City Gangster. City Gangster Gang na Mubluzi. Pale pale ilipoishia ndipo inapozidi kusonga mbele. Sehemu ya 8 kutoka Nasra Video and Supply kama kawaida katika 0658339934, lakini pia kuna 0764125573. Hii hapa ni sauti ya Simba Dume, mwana mbamba mjukuu The Credible Heavyweight Voice News 360 baba. Hatimaye sasa wamemweka Mr. chini ya ulinzi, wanamtia kitanzi babangu. Pigwa beto mzee mzima. Wakati move kali kabisa la kivita linaendelea, Jangdae amemkamatia vizuri sana na kaka yake anampiga mabeto. Basi tajiri mzito huyu habari yake ikawa imeishia hapa, maskini ya Mungu. Lakini kumbuka, jamaa anambia twenzetu basi bafuni tukaoge huko tukajiosheoshe.
화장실로 옮기자. 뭐해, 일로 와.
Njoo nisaidie sasa. Lakini cha ajabu bwana mdogo ni kama amechukia hivi. Kuna mkasiriko mpya ambaye alikuwa nao siku ya leo.
네 애들 있잖아.
Anaambia wale vijana wako wako hapa. Mpige risasi ya bega upande wa kushoto baba. Watu wanasikia chuma inalia. Nya watoto wa manani? Eh bwana. Hapo hapo ikawa ni kunuka kunuka kunukiana. Cha ajabu ni kwamba jamaa anaona ajabu kwa maana alijua siri ile ikuvuja. Sasa watu ni kuchomana mavisu tu. Hapa ndio tulipokuwa tumeishia kitu safi nita City Gangster.
야, 이 새끼야.
Anasema, una shida gani mdogo wangu?
왜 이래? 강길 씨 왜 죽였냐?
Kwani ulimuua Mr. Kang? Nini?
내가 강 사장을 왜 봐, 이 새끼.
Nani alikwambia mambo hayo? Ulijuaje kwanza?
애들은 기다리지 마.
Anasema ulijua kwamba haitajulikana sio?
왜 그랬냐?
Kwa nini ulifanya hivyo?
왜 죽였어?
Kwa nini ulimuua huyu mtu? Anasema kwamba mambo nilijua yameisha kuna deki.
나 살자고 그랬다.
Anasema sasa ilikuwa ni Savio.
내가
Maana nafasi ambayo ilikuwa imebakia ni ya mimi kuishi. Nisingemuua Mr. Kang basi ningekufa mimi.
그걸 끌어들이지 마라.
Ndio maana YDP ilikuwa imesimamishwa tayari ikawa ni imara.
이렇게
Kwa hiyo nisingemuua Mr. Kang ningekufa mimi. Pumbavu wewe. Jangdae. Jangdae sikiliza kwanza Jangdae.
내가 잘못했다.
Jangdae mimi ni kaka yako. Haya ni makosa yangu kweli nikosea, lakini bado mimi ni ndugu yako tu.
세상에 둘밖에 더 있냐?
Kwa hata kama dunia ingefumba na kufunguka, ustahili kuniua. Usiniue ndugu yangu. Tafadhali usiniue Jangdae. Risasi kalia namna hiyo. Jangdae amekuwa mnyama kinyama nyama.
백경기,
Anabeba ikiongie.
빨리 가라.
Potea, disappear. Yaani potea yani. Alimpa nafasi ya kuishi ndugu yake apotee. Ndipo bwana Jangdae anaondoka. Jangyogi ameachwa hapo amechoka, maana chuma ilikuwa imeshalia pembeni na risasi siku zote ni sawa na mlango wa chuma. Unapofunguka huruma yake ni mbali sana. Basi akawa anarudi kwa machungu sana, huku Jangdae akiwa na mawazo maana bosi wake ameshakufa. Lakini unaambua siku zote kila mtu anataka kuweza kuishi katika nafasi ya juu. Huyu bwana aliyoko hapo nyuma naye alipewa dili. Aliambiwa Jangdae ndo kiwango kikubwa cha nafasi. Kama Jangdae atakufa basi ina maana kwamba uhuni wote katika mji utaisha. Sasa anajiuliza nimfanye nini Jangdae, nimuue au nimwache? Anatembea kushoto na kulia, yani anahangaika, yani utafikiri kavaa waya waya fulani namna hii. Lakini upande wa pili Jangyogi sasa anajifunga pale mahali mdogo wake amempiga risasi. Anaangalia siku yake ya ndoa alipokuwa ameoa mke, picha iko pale. Jamaa akiwa na mawazo jinsi ya maisha alivyokuwa machafu kuanzia mwanzo alipoishigi.
김종배 씨?
Ambaye kimjengdae vipi? Mara kamwasha chuma. Yaani ndio hivyo, uamuzi umekuwa zero, mbidi ampige risasi. Muongeza na nyingine. Aise. Mwanaume wa kazi huyo hapo. Anaenda chini aise. Sasa treni kama imeingia kwenye daraja la chini, chini kwa chini huko ndani kwa ndani. Treni iko high speed. Mara kaka naye anapigwa risasi ya kichwa bila kujulikana nani amempiga. Ina maana mji umekuwa vululu vululu. Hali ya hewa imekuwa ni vululu. Kaka amepigwa bwana Jangyogi. Lakini zile pesa zinafika kwa mheshimiwa mkuu bwana Jang Siryong.
Viongozi wote ambao walikuwa wanasimamia operation hii, jamaa anakuja kuleta maongezi kwamba kazi tayari, asema ndio nimempiga. Lakini Jangdai anaonekana kudemadema pembezoni kabisa mwa ile daraja ise. Mr. Lee Mingyo, mkali mwenye mapicha makali makali kama City Hunter, Boys of Flower na nyingine kali. Sasa hali yake ni mbaya, maskini ya Mungu, akiwa hapa darajani anademadema kujitoa hapa. Sasa bibia akiwa amekaa hapa anasubiri, maana huyu mtu alimwambia asubiri hapa baada ya kutoka kwenye maziko ama mazishi ya baba yake. Kwa hiyo anastahili kusubiri hapa mpaka atakapoletewa jibu. Da, sasa mwanaume wa kazi atafanya nini? Hali imezidi kuwa mbaya. Amepigwa risasi ya tumbo na risasi nyingine kwenye bega, kwa hiyo bado hawezi kutoka vizuri ndani ya daraja hili. Binti amekaa akitazama njia, labda pengine mwanaume wake anaweza akawasili, ama ni kama kaka yake, maana amekuwa ni mtu ambaye anamtukuza kwa maisha yake yote. Huko zinafunguliwa champagne namna hiyo. Champagne zinalia baba. I say.
제2의 서울.
Anasema hakuna tena utani katika Seoli, na hii ni kwa sababu ya future ya Gangnam. Uhuni wote uishie hapa. Wapuuzi wote ambao walikuwa wanahusika na mambo haramu, basi habari yao inakufia hapa hapa. Basi watu wakafanya sherehe ndogo kwa kuweza kuwamaliza wahuni wote wenye kusababisha mauaji hapa Gangnam Blues. Huku mzee mzima akizidi kuchombeza taratibu Mr. Janyori. Lakini mwamba anaonekana pumzi yake ni kama vile inamtoka kwa shida hapa chini alipokuwepo. Nani anaweza kukusaidia wakati wa shida? Nani anaweza kukukomboa wakati ukiwa uko mwenyewe? Ndio maana ujue mbo duniani ni sana uko peke yako. Wala unayekula nao, kulala nao, kuishi nao, kuna siku haitawezekana kabisa kukusaidia kulingana na wakati ulionao, maana hata jiwe moja litapandiana na jiwe jingine, kwa maana haukujua wakati uliofaa. Sasa mwanaume anahangaika mwenyewe, hakuna wa kumsaidia. Katika daraja zito kabisa la treni, sauti inasema kaka esa kama ili tatizo likitokea, maana ni bora kama unataka kuitoa baridi tujue namna ya kuitoa baridi,
그때 살던 집 안 부서졌으면 우리 어떻게 됐? 그래. 그나마 끌어안고 살았겠지.
lakini ni bora kuliko kutumia hiyo balbu kuweza kutolea baridi. Ni bora tupashe pashe kakaangu kuliko kuweza kutumia balbu kuweza kutolea baridi. Hii sauti inasikika, huyu bwana akiwa anakumbuka maisha ambayo aliishi mwanzo ya na kaka yake.
뛰자. 열 좀 나.
Anasema ni bora tunyanyue tupige home up kuliko kujifunika namna hiyo na balbu ya umeme. Chukua glavu hizo tupashe pashe, alafu mshindi atachukua blanketi.
이불 다 덮는 거야.
Hilo blanketi litachukuliwa na mshindi, maana wote wanalitegemea. Jamaa ikabidi amwanzie pale pale chini. Jep jep, wewe pumbavu, nafikiri mimi sijui eh?
나비처럼 날아서.
Ndio nilikuwa nataka sasa hiyo. Aha. Anasema baridi kutoke pumbavu, baridi kutoke. Vipi wewe? Pamoja na maisha hayo yote ya nyuma, bwana alikuwa amelala pale chini akiwa anakumbuka kaka yake ambaye ni kaka yake kabisa, tayari ameshafariki dunia kwa kupigwa risasi ya kichwa. Na yeye mwenyewe amepigwa risasi ya sehemu ambayo haijulikani kama atakuja kupona ama la. Kwa hiyo maisha ndio jinsi alivyokuwepo hivyo. Anasema watu wote ambao tumezaliwa hapa Gangnam, tutaishi maisha yetu hapa kwenye ardhi za Gangnam. Na sisi ni watoto wa Gangnam. Mimi mwenyewe ni mtoto wa Gangnam, ina maana mimi ni muuni vile vile. Huyu mzee ambaye anaitwa Sung Taijungo ambaye alikuwa akizidi kuomba kura kwa wananchi, Mr. Jang Ryongo. Anasema nitawaleteni amani na haki katika Gangnam Blues. Kila mtu atapata vizuri maisha na pia barabara zitakuwa juu na chini. Sasa wanasema Mr. Lee Mingyo akufa, aliamua kuanzisha maisha yake mapya kabisa na akaenda kuishi sehemu moja mbali kabisa. Lakini leo kabla ya kwenda kumuona bwana Lee Mingyo au Mr. Jangdae au Kutokana na maisha ya huku jinsi alivyokuwa tutajua alikuwa anaitwaje. Sasa leo kuna mtu mmoja anakuja ndani ya Tokyo. Huyu mtu ameleta zawadi ya keki. Picha kumbuka bado haijaisha, inaendelea hii. Huyu mtu alileta zawadi ya keki katika eneo hili, na baadaye baada ya kufikisha hii keki akapiga simu, lakini akaondoka kwa tororo moja la hatari sana. Ila keki hii sasa, baada ya kuondoka huyu mleta keki tu, jumba zima lilijibu mzee. Nyumba yote ililipuka hii. I say. Sasa ilikuwaje? Pale tulikuwa ndani ya Tokyo. Tunaachana na Tokyo, sasa tunakuja sehemu ya pili ndani ya Hong Kong. Mabibi na mabwana, leo ni siku ambako Mr. David Marshall, mpiganaji wa ngumi katika Hong Kong nzima, ambaye anapiga kiki, anapiga boxer, huyu jamaa anaitwa David Marshall. David Marshall champion katika UFS. Katika sehemu hii siku ya leo, David Marshall ni mtu ambaye anaweza kutambulisha, na pia ni siku yake maalum sana bwana David Marshall. Jamaa anaiba diko, anaiba msosi, anasema ipati ni pati kwa sababu yake ya David Marshall. Kwa hiyo watu wote ambao ni mabibi na mabwana walioko hapa wana haki ya kuweza kumpa hongera bwana David Marshall kutokana na historia yake ambaye ni uthibitisho kabisa, uko wazi, yeye mwenyewe atuthibitishie. Jamaa anasema hamna mtu anaweza nizuia mimi, hakuna mwanaume anaweza nizuia mimi. Kama kuna mtu anataka kumuuliza swali David Marshall, anyooshe mkono.
Don't you think you were disrespectful?
Anasema tulisikia mpambano uliweza kushindwa na ule mpambano ukapotezwa.
Sarah?
Je, ni kweli bwana David Marshall?
Who's that?
Faragani huyu? Akamfuata. Ase calm down, calm down bro, kwa mpole. Sasa anaitwa mtu ambaye ni emergency. Emergency ni mtu ambaye anahusika kwa ajili ya kutuliza ghasia ama chochote kinachotokea emergency. Ndo kazi ambayo amekuja kuomba bwana Lee Ming-nyo, ndo kazi anayefanya sasa hivi. Ni emergency yani. Ni bodyguard kutokana na ubabe ambaye alikuwa anaufanyaga huko, sasa ameacha mambo hayo yote na yuko ndani ya Hong Kong.
What did you say to me?
Unasemaje kwangu mimi? Anataka kupiga mwanamke, mara emergency kafika. Mwaga juu. Emergency huyo. Alikuwa si mwingine bwana Lee Ming-nyo.
Thank you.
Asante.
Who are you?
Wewe ni nani?
我係李生。
Mimi naitwa Lee Sam. Ndio jina ambalo najitambulisha. Wewe pumbavu, bodyguard gani? Unachelewa namna hii utaweza kulinda hata mtu kweli? Kwani nimekosea? Pumbavu.
對唔住，對唔住，對唔住。
Ah, samani, samani, kila mmoja samani. Okay? Okay, samani. Basi baba, ndo kwanza balaa linazidi kuanza. Hii picha ni katika sehemu ya 8, mashine safi kabisa inaitwa City Gangster, sauti ya Simba mitamboni. Hasa tunakwenda kushuhudia sehemu ya 9 na kuaje, kwa sababu balaa ndo kwanza laanza baada ya Lee Ming-nyo kuacha uhuni, na sasa ni Mr Bodyguard anafanya kazi za bodyguard.
生意處有
Ndo maana ameamua kukimbia kule moja kwa moja Gangnam Blues, na sasa yuko ndani ya Hong Kong China na amejibadilisha sana. Sasa hebu tuone balaa linakuaje katika sehemu zinazofuata, kwa sababu ndo kwanza picha inaanza. Utamu wa vanilla ndo kwanza unaanza kunoga mzee, ila ni katika sehemu nyingine tena ikiwa ni sehemu ya 8. Hebu twende tujue sehemu ya 9 inakuaje. Lakini pia kuna watu kibao, bila kumsahau Shafia anawakilisha pale Jang'ombe mpendaye. J4 full respect ni pale Paso sokoni. Lakini pia ndani ya Singida kuna Simba dume, Simba Wanyika wanamuita Bangata. Jiji la Dar es Salaam tunawakilisha kutoka Nasra Video ni Supply, na hii ni sauti ya Simba tena mitamboni, Heavyweight Voice News 360, mjukuu mwana wa Mbamba Duze Credible. Nazidi kuchana mbuga popote ulipo katika 0764125573. Huwa napenda sana kufagilia wanaonifagilia, wasionifagilia basi na mimi siwezi kuwatandikia hata zulia, kwa maana dunia hii ili uweze kuishi unakuwa tu chini ya amri za Mungu. Mnyaturu mwingine hawezi kuniambia kitu wote. Nasonga mbele na life tu mzee. Huyu ni Simba bwana. Yeye siwezi kuogopa manyani nyani na wale mbwa mwitu kule porini. Mimi nakanyaga tu. Hebu twende katika sehemu ya 9 tuone ngoma inakuaje. Maana ndo kwanza kwanza ndo mzuko unanipanda, wamenichochea maganda, sasa lazima yantemeke maganda. Baba. Kazi wanayo. Usisahau Bandit naye iko hewani, kuanzia 35 inatoka mzee. Jumatatu hii hii.